Anasema hey, mchungaji umeshindaje? Niko sawa, ongea, nina mambo mengi, enda kwenye point, kwa sababu la ya mazungumzo ya mwanadamu mpaka mkusanye mtu ndo uingize shida yako, si ndio? Lakini mtu anakwambia ongea na mambo mengi, hiyo nguvu ya kuongea inatoka wapi? Amen. Lakini kwa sababu kichwa chake, na ndio maana nawaambiaga watu usimhukumu mtu kwa mwonekano wa mara moja, kwa sababu hujui alikuwa nawaza nini. Nawaambiaga kwenye masomo ya saikolojia kwamba mwanadamu ana kichwa kimoja, na hicho kichwa kiko na ukumbi, room, chumba kimoja cha kufanyia vikao vyote. Uko kwenye kichwa chako huko kuna chumba cha vikao. Sasa kuna wakati unakutana na mtu, kikao cha kodi kinaendelea. Kikao cha kodi kinafanyaje? Kinaendelea, na tarehe za kulipa zimekaribia. Kinafanyika, napata wapi kodi? Yaani hapa ndio nitafukuzwa. Ukisikia mwanaume kuzalilika ndio huku. Yaani sasa wakati kikao kinaendelea, wewe ndio unamsalimia bonjour. Hebu niambie pale umesalimia nani? Umesalimia yeye au kikao? Sasa anakujibu mm. Alafu wewe unasema yani, pasta kiongozi wangu wa kiroho, hatujaonana miaka, namsalimia naitika mm. Kuna nini? Nyoka wa Edeni anasogea, hakuamini, anasema unampunguzia upako yani hata kikuona naona kero sijui nini. Mwisho una panic, unakasirika, alafu unakuja kukutana naye siku nyingine ambayo vikao vimeisha, unakuta yeye ndo anakuchangamkia, hey, za siku hey. Unajiuliza huyu si ndo alisema mm. Kumbe kipindi kile hukusalimia mtu, ulisalimia nini? Kikao. Ndio maana nawaambiaga kwa masomo haya ya saikolojia kwamba mwanadamu ana usiku na mchana. Kuna wakati yuko sawa, kuna wakati hayuko sawa. Kama nilivyowaambia, kwa mfano wanawake katika siku 30 za mwezi wana siku 15 za furaha na siku 15 ambazo hakai sawa. Ndio maana unaweza kushangaa mama ameamka asubuhi hata umuelewi, kila kitu ni mkali mkali hivi. Hey, nataka chai, najua, kwani siku zote unanikumbusha. Nipelekee maji bafu. Ni sawa, tapeleka, usinikimbize na mambo mengi. Unajiuliza huyu mbona leo? Ndio katika siku zake ambazo unabidi usome kwamba leo sio yeye, namsubiri. Unakuta kesho yeye ndo anakwambia utakunywa saizi au baadaye kidogo, nikuwekee na mayai au na nini. Mpaka unasema huyu wa jana na huyu ni watu wawili. Mpaka watoto wanajua mama leo sio yeye. Hata kuniambia leta sahani na kofi, pa leta sahani, unaniangalia nini? Leta hiko hapa. Watoto wanajiuliza. Ndio maana kuna kipindi tutoto hatuonekane nyumbani, tunajua tu mama leo sio pa kushinda hapa, tunaenda sha sha sha, tukirudi tunapitiliza chumbani. Unajiuliza kwa nini? Lakini kuna siku tuko miguuni kwa mama, aka kamegamia huku wanajua leo. Unajua watoto wanajua kusoma saikolojia kuliko sisi watu wazima. Watoto ndio maana wanaitwa malaika. Kuna wengine wanasema watoto wanafika mahali wanamjua na mchawi. Ndio maana unaweza ukashangaa kuna mtu ana sura mbaya kama yangu hii, lakini katoto kanaenda kanamkumbatia, yani anapokachukua kanaenda kanatabasamu. Unajiuliza mbona sura inatisha? Katoto kanajua tu sura iko tofauti na moyo.
Kuna mwingine unamuona kabisa handsome si nini, lakini kanajua ananichukua kinafiki. Amen. Sasa haya mambo ni muhimu sana kuyajua, kwa sababu sipoyajua utakuwa unateseka na nafsi yako. Amen. Sasa mtu pasta, ili akili yake itulie, lazima punguziwe majukumu. Sasa hivi ukienda makanisa mengi unakuta pasta ndio wa kusimamia kila kitu. Namna hiyo kiroho chako hakiwezi kukaa sawa, lazima tu utapungukiwa. Kwa hiyo ili pasta afanye kazi yake vizuri, lazima azungukwe. Mnaelewa kuzungukwa? Yaani awe katikati, kwa sababu kwenye leadership, kwenye uongozi wanasema hakuna kitu kibaya kuwa katikati ya watu alafu unajiona uko peke yako. Hii ni kitu mbaya sana. Ni kama baba kwenye familia, una watoto wakubwa, wengine wana miaka 20, 30, 40. Una mke wako yuko hapo, lakini unaishi kwenye familia kama uko peke yako. Kodi inakutegemea, hiki kinakutegemea. Yaani wanakuja kuomba hata tu vitu tudogo, sabuni nazo zimeisha, nani, mafuta nayo hatuna, vitunguu navyo hamna. Unajiona kama uko peke yako katikati ya wakati hawa vijana hawa wengine wanafanya kazi. Nitazungumza na vijana kesho jioni. Una vijana wanafanya kazi, una vijana wako na biashara, una vijana wako sawa, lakini bado hawajaondoka hapo nyumbani, hawajaoa, maana yake wako na wewe hapo, lakini uwepo wao haukupunguzii kujiona umezungukwa na watu. Unajua hii ni mbaya. Una vijana watu wazima kabisa wanafanya kazi, wengine wanalipa mishahara, wengine wana biashara zao, wengine hata wanafanya biashara kubwa kubwa zenye hela, lakini hawakufanyi ujione kama umezungukwa hata tu mambo tudogo. Unajua ukiwa na watoto halafu wanakwambia umeme tumelipa, hey, tayari hey. Maji tumelipa, hey, tayari hey. Huyu mwingine kaleta mboga, hey, huyu mwingine kafanya hiki. Yaani unajiona umezungukwa na watu, yani umebebwa. Amen. Hey, unajiona. Sisi kule Tanzania tunateseka sana, mpaka kiongozi mkubwa wa serikali aje maeneo mliopo ndio matatizo yanatatuliwa. Yaani mpaka kwetu kuna kitu tunaita mwenge, sijui kama mnaujua. Kuna kitu kinawekwa hapo, kinawekwa mafuta, kina likitambaa fulani hivi, afu wanakiwasha. Sasa tunakiita mwenge, tunaamini kama kinamulika waovu. Yaani ni slogan yetu kwamba hii mwenge mulika waovu, mulika. Kwa kinakimbizwa nchi nzima. Kikitoka hapa Goma, kitaenda Butembo, kitaenda Kisangani, kitaenda Bunia, kitaenda sehemu nyingine, kama vile kuhamasisha maendeleo ya nchi. Sasa ile mpaka huo hicho kitu kipangwe kuja kwenu, ndo barabara zinatengenezwa. Wakisema zitapita wiki ijayo, ndio barabara inafanyaje? Zinatengenezwa barabara, ndio watu wanakazana kujenga mahospitali ili angalau hiyo kitu ikute hospitali imeisha, shule imeisha, sijui daraja limejengwa. Sasa unauliza, hawa viongozi tunao wakati wote, tuko nao. Barabara imeharibika, wanasubiri huo mwenge uje uje, wanasubiri rais apange safari ndo wafukie mashimo. Yani kuna wakati unajiuliza, hivi Waafrika tulirogwa na nini? Ndio maana kabarabara kakijengwa, rais anakuja kukafungua. Ni aibu. Huwezi kukuta hivi vitu Marekani, kwamba eti barabara imejengwa Trump anaenda kufungua. Yani hivi ni utoto wa hali ya juu sana, kwa sababu wenzetu Marekani habari ya barabara ziko na watu wake ambao wanashughulika nani na barabara. Habari ya hospitali ziko na watu wake wanaoshughulika na hospitali.
Habari ya mashule ziko na watu wake. Sasa we rais unakuja hapo kusema tunafungua jengo la shule. Ha. Na waziri anayehusika na hiyo shule, huyo mtu wa elimu wa wilaya hapo anafungua majengo gani? Anasimamia nini? Yaani rais akatoke Kishansa kuja kufungua shule hapa, na viongozi wa hapa wanafanya kazi gani? Pako na mbunge, pako na meya, pako na nani? Sasa hao wote wanafanya nini mpaka rais akatoke kule? Yaani huwezi kufanya vitu vikafanyika kwa sababu watu wanaokuzunguka hawakusaidii. Sasa Tanzania wimbo ni mmoja tu, kila kitu mama amefanya, mama amefanya, mama amejenga barabara hii, mama hospitali, mama. Sasa unauliza hivi nyie mlioko hapa mkoani, hebu tuambie ya kwenu, kama haipo si tuwafute? Kuna haja gani tuwalipe mshahara wakati anayefanya ni mama? Abaki peke yake tumlipe mshahara ndo asimamie kila kitu. Sasa nyie mupo alafu hamjafanya chochote. Kwa sababu gani? Umezungukwa na watu ambao hawakusaidii. Amen. Ndio vijana mko hapa ambao hamjaoa, unga mikono hivi. Unakumbuka mara ya mwisho kusaidia wazee kulipa umeme? Unakumbuka mara ya mwisho kuleta mboga nyumbani? Unakumbuka? Mengine tutaongea hiyo kesho, tutaongea tu, tutaongea. Tutatumia lugha ngumu kwa sababu najua babu yenu hata kuwepo. Maana angekuwepo ningeogopa kwamba wataninyima nafasi kurudi tena. Sasa usiwepo ili nishughulikie hawa vijana hao. Ila pia ni muhimu ukiwepo ili kuwapa mashauri vijana. Sijui kama kesho utakuwa nafasi jioni au nakaa mbali sana. Yuko karibu. Ukiwepo itakuwa vizuri sana, ili hawa vijana tushughulike nao, kwa sababu haiwezekani Mungu amekujalia umepata watoto, umewasomesha, umewalea, wamekuwa, halafu huoni wakikusaidia. Umewahi kuona hata kijana ameoa bado anategemea wazazi? Anakuja anasema hata chumvi imeisha. Mnampa chumvi, anasema sio chumvi tu na vitunguu. Mnampa vitunguu, anasema na sabuni mnayo. Sasa unauliza kilichokufanya uoe ni nini? Si kama isingekuwa dhambi niletee huyo mke awe mke wangu wa pili, ili niendelee kumhudumia mke wangu. Yaani awe mke wako alafu nahudumia mimi. Biblia inasema utamwacha baba na nani? Utaambatana na mwenzako. Hasa unaambatana na mwenzako wakati unakuwa na wazee na watoto nyumbani, hawakusaidii, wako tu pale wao kukutia hasara. Pesa zao wananunua miraba mikubwa, misuruali mikubwa, mijinsi, mikofia imekaa kama vile sijui anatembea utafikia mahalisha usiku kucha, yuko hapo. Yaani hasaidii wazazi, yuko hapo tu. Na yeye anakuambia ba, umeme umekata, simulipe. Ah, we, wakati mzee upo. Wao ni kudai mboga tu, niongeze nyama. We, sasa mbona hujawahi kuleta? Yaani, we ukitaka unaenda una tukutane jioni tu kesho. Tukutane kesho. Msiwashitue wenzenu kwamba mzee ameandaa nyundo za kushughulika na vijana. Amen. Au unakaa na mke wako hakupunguzii mzigo, mizigo yote umebeba wewe. Kuna wamama fulani walitaka kunipeleka mahakamani, wakasema Mgogo ametusema tutamshitaki mahakamani. Mnaelewa mahakama? Wakasema tutampeleka, ametusema sana kwamba kuna wamama wanakaa wasaidii waume zao, sijui fanye nini, hata wakiwa na hela ni za kwao tu, hazigusi mahitaji ya pale nyumbani, na hela wanazo. Sasa wakasema, unaona mchungaji anaingilia familia za watu. Kwa nini anaingilia familia za watu? Si tutampeleka mahakamani.
Sasa wasijue mahakimu walio wengi ni wanaume. Sasa wakaenda kumuuliza mwanasheria mmoja, tunataka tumshtaki Mgogo. Kwa kosa gani? Anasema sisi eti hatusaidii, hatufanyi nini. Sasa na yule ni mwanaume akasema hii ndio kesi, muilete haraka sana, kwa sababu hii itatusaidia mfungwe kabisa. Sasa mtafungwa yani, unajua yule mwanasheria akasema, mimi nikisoma Biblia inasema nitakupa msaidizi, si ndio? Unafikiri msaidizi wa kula? Msaidizi wa nini? Si wa kusaidia. Unajua na sisi wanaume kuna wakati tunafurahi sana unapowaza kodi, alafu mke wako anakwambia swala la kodi nimemaliza. Eh? Hey, kweli. Hey. Unakuta unaangalia umeme, unakuta unity. Hey, mbona sasa hizo nimeweka. Unasikia mama anakwambia hivi watoto kule tumenani shinga. Ada ya watoto. Mnaita ada huku au mnaita nini maana? Pesa ya masomo. Pesa ya masomo. Halafu nakuta mama anasema nimehangaika, nimeuzauza, nimenani, hii nayo iongezee. Okay, hey. Unajua kuna wakati unawaza nikaongeze ng'ombe kule nilikotoa kwa wazazi, maana walinipa kiumbe kinanisaidia. Lakini kuna wakati mama nakaa hapo mzigo mpaka unatamani uende kwa wakwe zako, mnaita wakwe, ukawaambie jamani, hamwezi kunipunguzia kidogo, mnirudishie angalau, kwa sababu ule mzigo mlionipa ni mzito, angalau basi mpunguze, rudishe kidogo hizo nani. Amen. Kuzungukwa na watu ambao hawakubebi. Sasa mitume, ukisoma ule mlango wa 6 Matendo ya Mitume, mstari, tuanze ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Hapa ndipo lilipozaliwa wazo la kuwa na watu wasaidizi wa wachungaji kanisani baada ya kulemewa. Matendo ya Mitume 6:1 mpaka 6. Matendo ya Mitume mnamhitaji? Ni matendo hivyo hivyo. Oh, kwa Kifaransa? Kifaransa kama hujashiba huwezi kutamka. Akito. Des apôtres. Ndio mitume. Des apôtres. Apotre. Lazima tumie ulimi kidogo. Tre. Lazima mnifundishe maana nimekuwa mkongo sasa. Mstari ule wa kwanza anasema hivi: hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na nini? Manunguniko. Mnaelewa manunguniko ya Wayahudi? Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Wale teneshara, yani hawa postre, wapotre, wale teneshara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la nani? La Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu wangapi miongoni wamejana nini? Halafu na akili. Ai, kumbe. Halafu tuwaweke juu ya kazi. Halafu neno hili likapendeza nani? Machoni pa makutano wote. Wakamchagua nani? Stefano, mtu aliyejaa nini?
Imani na Roho Mtakatifu na Filipo na Prokoro na nini tena na nani mwingine na nani mwingine na nani yule nani mwongofu wa wapi wa Antiokia, ambao wakawaweka mbele ya nani? Walipokwisha kuomba wakawawekea mikono yao juu yao. Kwa nini mitume walifanya hivi? Kujipunguzia majukumu. Na hili jambo wasomaji wa Biblia mnakumbuka hata Musa aliteseka sana, si ndio? Musa wakati amelichukua kundi akawa yeye kila kitu mpaka jioni, watu wanakuja hata kuulizia kisu chake hajakiona. Mwingine anasema bata wangu sijamuona. Kuna kuku yule wa njano, Musa utakuwa umemuona. Kuna katoto ka mbuzi sikaoni. Paka tu vitu. Aliyekuja kumsaidia ni nani? Baba mkwe. Akamwambia, mwanangu, utakufa. Hawa watu watakuua kwa stress, msongo wa mawazo. Chunga watu, weka tumakundi. Ndio maana sisi kwetu Tanzania tuna mfumo unaitwa, unatoka chini, wanasema nyumba kumi. Na hapa upo. Yote hiyo walikopi kutoka kwa nani? Kwa Biblia, kwa Musa. Nyumba kumi, nyumba ngapi zinaenda mwisho mnafika mpaka kule juu. Akamwambia utakufa, chagua watu wasimamie. Wewe shughulikia mambo yaliyoshindikana. Jambo likitoka kwa watu 10 likaenda likashughulika na kiongozi wa watu 20, likashughulika na mtu wa watu 50, likashughulika na mpaka likufikie. Hilo jambo ni kubwa sana. Mengi watatatua huko. Kwa hiyo hata mitume wakati wanaanza, kwa sababu kanisa ndio lilianza, walishika kila kitu. Kanisa linaanza pale Yerusalemu, walishika kila kitu. Mwanzoni waliweza kwa sababu watu wakawa wachache. Lakini baadaye kanisa likafanyaje? Likaongezeka kwa sababu wenzetu walikuwa kila mmoja anashuhudia. Nitafundisha hiyo Jumapili wakati tunaeleza mambo muhimu kwa kanisa. Amen. Kwa hiyo kanisa lilipoongezeka, Biblia inasema ndipo walipoona wanachafuka kwa sababu ya kuto kufanya majukumu mengine, wakasema pana, tuweke watu. Ndio maana mpaka leo makanisani tunachagua watu wa kusaidia, lakini zimetajwa sifa za mtu anayepaswa kumzunguka mchungaji. Nimependa sana lile wenye akili. Amen. Sasa ziko sifa kabla hatujaanza kuchambua majukumu. Yeah? Kuna vitu ambavyo watu wanapaswa kujua. Sifa ya kwanza kama walivyosema hapa, mtu anayepaswa kutumika kanisani, mmoja anapaswa kuwa ameokoka, amezaliwa mara ya pili, amekuwa kiumbe kipya. Kwa nini tunasisitiza kwamba awe ameokoka, amezaliwa mara ya pili? Kwa sababu ngoja niwaambie kitu ambacho wengi hamjui. Huko nje, huko nje, huko wapi? Nje hawajatenganisha kama tulivyotenganisha sisi. Sisi tunajua huyu ni mchungaji, huyu mzee wa kanisa, au huyu ni deacon, huyu si kiongozi wa vijana, huyu kiongozi wa kina mama, huyu si ni protocol, huyu si ni haya. Ndio tunatenganisha sisi huku, lakini kule nje wao wakikuona madhabahuni ni mchungaji. Hujawahi kuona una mtu amekufa? Si kuna wakati mkishikana sana unaomba mtu asaidie kuzika, si ndio? Si kuna wakati wachungaji mnatuma wazee kwamba sisi hatupo, tuko mikutano Butembo, Wengine wako Kisangani, lakini mtu anatakiwa kuzika. Kuna wazee wa heshima wako hapo kanisani. Jamani, mwende mkazike. Hasa hawa watoto watoto mara nyingi. Nenda mkazike. Oh, sawa. Unafikiri pale wale wapagani watajua anayezika hapa ni mzee wa kanisa? Wanajua ni nani? Kwa sababu mchungaji leo amehubiri. Mchungaji leo. Yaani sisi ndio tunajua huyu ni makamu wa mchungaji, anamsaidia mchungaji, huyu shemasi, huyu sijui nani, deacon. Wao haya mambo hawajui. Ukitumika kanisani mbele ya madhabahu, wewe ni nani? Kwa ndio maana tunaweka hizi sifa ili wewe utubebee ushuhuda wa kanisa, kwa sababu kosa lolote utakalolifanya litarudi kwa kanisa. Watu watasema mchungaji wa Penuel. Watu wanasema mbona mchungaji hayupo, yupo Kishansa? Wapo wengi. Sasa mmoja wapo amefumaniwa. Mnaelewa kufumaniwa? Amekutwa na mke wa mtu au mama. Anasema mama mchungaji, kumbe ni mwenyekiti wa kina mama. Amekutwa na mume wa mtu. Kwa ndio maana ili kulilinda kanisa libebe heshima yake, wakati mwingine tunakosea, tunachagua tu mtu awe kiongozi kwa sababu ya umaarufu wake, au anatuhela hela, au ni vile tu mtu maarufu, lakini hatufuatilii sifa. Mtu mmoja aliwahi kusema, mchungaji, nilikuwa nafundisha masomo haya, sifa za kiongozi anayepaswa kuwa kanisani. Akasema, mchungaji, sasa kwa sifa hizo si kanisa litabaki halina watu? Sasa kwa nini? Sasa nasema hapana, Mungu ana watu wake. Usiongee maneno ya Elia. Ni Elia aliyesema wamekufa wote, nimebaki peke yangu. Mungu akamwambia hapana, kuna zaidi ya watu mianga ambao hawamsujudii huyu. Si unajua kuna kiburi fulani, wakati mwingine unaweza ukajiona wewe ndio mtakatifu pekee, lakini mbingu zinakwambia watakatifu ni wengi.
Amen.
Amen. Sasa tunatamani watu wanaofanya kazi kanisani tuwe serious, yaani mpaka tunampa mtu cheo chochote, nafasi yoyote, au amechunguzwa, amepimwa. Kwa mfano, unawachagua watu wawe viongozi wa vijana alafu hawajatulia hivi, usalama wa hao vijana utakuwaje? Yaani kakijana ni kakorokodi, alafu nakapeleka kaongoze. Na mabinti siku zote wanatamani kuwa karibu na mtu mwenye talent, mwenye kipawa, mwenye kipaji. Sisi kule kwetu Tanzania kuna zile ngoma za kienyeji, sijui huku zipo. Zipo ngoma za kienyeji, sio nyewe muziki tu, ziko na ngoma za kienyeji. Sasa wengi wanaopiga hizo ngoma sisi kule kwetu walikuwa ni malaya sana. Kwa sababu gani? Kila msichana anataka kuwa na huyu mpiga ngoma, haijalishi sura yake mbaya kiasi gani, lakini aseme tu anayepiga ngoma ni wangu. Kwa sababu gani? Mabinti wanataka mtu mwenye talent. Yaani nilikuwa nafundisha vijana, nawaambia vijana wa kiume, mfanye mtu utakayemuoa asisumbuke kukutambulisha. Yaani msaidie, mrahisishie utambulisho wako. Kwa mfano, anaposema yule kijana anayepiga bass tayari ni rahisi tu. Yule kijana anayeimbaga kanisani tayari yule kijana mwenye gari nyeupe tayari umemsaidia. Yule anauzaga mafoni anachukua Dubai nani, umemsaidia kutambulisha. Sasa kuna watu wanapata tabu kutambulisha, wanasema ni yupi? Anasema mfupi, wafupi ni wengi. Yaani yule mrefu, yule warefu wako wengi. Yule mnono, mnono ni wengi. Yule mweusi, sasa weusi mbona ni wengi?
Sasa unawapa watu tabu, lakini ukiwa na katalent, kakarama fulani, wewe unafikiri mke wangu anapata tabu kunitambulisha? Akisema tu mimi ni mke wa Mgogo. Mgogo yupi? Yule wa YouTube, Facebook na TikTok. Kwa kirahisi tu watu "Ah!" Siku moja alikuwa anaenda, mke wangu ni mfanya biashara, anauzaga mchele, muuzaji mkubwa sana wa mchele. Ndio maana niliwaambia ana hela kunizidi mimi. Ndio, hata kama nilipa mtaji, lakini sasa si ameendeleza, si umekuwa kwa ananisaidia kwa hata akinipigia simu kuniomba hela, sio kwamba hana, lakini wanawake wamejenga tabia. Nitawaambia hiyo siku ya kule Plaza. Ni kesho, sio kesho kwanza, kesho yake unakimbia haraka. Kesho ni Friday, si ndio? Kesho kutwa ndio Jumamosi. Leo ni siku gani? Leo siku ya tatu. Amen. Kesho ni siku ambayo ndio tunakutana na wamama asubuhi na jioni, ya vijana jioni. Kumbe mnakumbuka ratiba yenu, si ndio? Sasa kuna wakati ananipigia simu, sio kwa sababu hana hela. Wamama hakuna hela tamu sweet kama asali, kama hela ya Bwana. Wamama wanafurahiki hela ya mzee. Ndio maana hata mkienda kula hoteli, sio kwamba anakuwa hana hela, lakini mkimaliza kula yeye anakimbilia vijiti na kunawa, anasema mimi utanikuta nje. Unamuuliza nakukuta nje, na hapo umemwachia nani matatizo? Wamama, hela ya mwanaume ni tamu. Mwangalie siku ukimwambia mke wangu nataka nikununulie nguo, twende dukani, we atakimbia mbele. Akifika mle dukani anakuangalia, hata kama ulisema nitakununulia nguo moja, zitatoka tano. Anashusha hii, anasema ni vile tu hela hatuna, lakini hii nayo ni nzuri. Anachukua nyingine, mwisho unajikuta unafanya maombi, Baba, nakemea roho ya tamaa, awe na kiasi katika jina la Yesu. Kwa hiyo wamama wanaamua wakati mwingine kutumia nini? Pesa ya mwanaume kwao ni tamu, wanapenda. Na nilikuwa nawaambia wenzenu huko, ndio maana hakuna mwanamke aliye na nguo, manguo hawana wote hao mnaoona hapo hawana manguo. Eti wamama mna nguo? Hawana. Nitawaambia mambo mengine hiyo siku ya nani, nisimalize utamu, kwa sababu mwanamke hana muda uliopita, ile past. Mnasemaje kwa Kifaransa? Hiyo hawana habari ya past. Wao wana present na future, yaani wakati uliopo na ujao, ndio kitu wanashughulika nacho. Ndio maana hakuna sentensi mwanamke hataki kuisikia kumwambia nilikupa. Sasa unasemaje? Yaani wewe unakumbuka mambo ya zamani. Yaani zamani inaanzia pale tendo linapokamilika. Hiyo ni zamani. Hataki kusikia. Yeye anataka kusikia nina, nita. Ndio lugha anataka. Kwa hiyo hapo walipo hapo hawana nguo. Kabisa kabisa hana nguo. Anahitaji nguo. Kwa sababu yeye nguo ni ile iliyo dukani. Akishaichukua kaivaa, hiyo story.
Ndio mke wako kuna wakati anaamka usiku, kwa sababu niliwaambia mwanamke ni mtu anayependa kushare matatizo yake na furaha yake. Akifurahi mtafurahi wote, akiumia mtaumia wote. Kwa ndio maana kama yeye usingizi umeisha, atakuangusha. Yaani hasikii raha kuona yeye yuko macho, wewe uko hapo unasema eh. Atakwambia we lala vizuri, lala vizuri. Eh. Lakini pia nilikuwa nauliza, kwa hiyo kesho utaamka saa ngapi? Halafu yule mtoto mwingine yule masomo yake hayaendi vizuri, inabidi tumsaidie. Halafu kile kiwanja tuanze kuweka mawe, unajua tuanze kujenga pale eh. Na mtaji wangu na wenyewe umesumbua, kama utapata kahela uniongezee, niwe naongeza Yaani habari ya usingizi imeisha. Umuombee alale yeye kwanza, ndio leo utalala. Wamama hai. Sasa sifa, tunapaswa tumwangalie mtu ambaye tunampa nafasi kanisani atubebee sifa ya kanisa. Hiyo ni moja, lakini sifa ya pili, huyu mtu ambaye atamzunguka mchungaji ili aweze kumsaidia, kwa sababu nimewaambia wachungaji, ili kazi yetu ifanyike lazima tuwe na watu, na Biblia imetaja hapo sifa, wawe na akili, wawe na Roho Mtakatifu, wawe na nini, kwa sababu kazi yao sio tu nani, lakini pia watatusaidia kwenye mambo ya kiroho. Siku moja nilihubiri kwenye kanisa fulani, wakamwambia mchungaji, ukimleta Mgogo hapa tunakuachia kanisa, tutaki kumuona tena. Nilikuwa nimesoma kitabu kile cha waraka kwa Yakobo na nani, Yakobo, waraka wa Yakobo anaosema kama kwenu kuna mgonjwa ana shida, na waitwe wazee wafanye nini? Wamwombee. Sasa nikawaambia kazi ya kupambana na mapepo wapewe wazee. Sasa nikaenda mbali zaidi, nikasema wakati wa uchaguzi, ili tukupe cheo cha kuwa mzee, tutafute mtu mwenye mashetani tukufungie naye mule, upambane naye mpaka mapepo yatoke, utakuwa na sifa ya kuitwa, kwa sababu kazi yako itakuwa ndio hiyo. Kama madaktari, ili wakupasishe uwe umepita, kuna majaribio wanakupa. Zamani walikuwa wanatumia vyura, unapasua chura, unakishona, alafu kikiendelea kuruka wanasema na binadamu atakuwa mzima. Wakiona umepasua chura kimekufa, sasa yani wanakufanyia walimu, unapelekwa kufanya mazoezi, ndio una graduate kuwa mwalimu. Uchungaji wanakufanyisha mazoezi, ndio wakuwekee mikono kuwa na wazee wa kanisa tunawapeleka wapi? Mahali pa kupima kama kweli huyu anaweza. Sasa niliposema vile wakachukulia serious, yaani sisi twende kupambana na mapepo, sisi anatuongezea kazi. Sisi kule Tanzania wanaohesabu pesa ni wazee wa kanisa, si kazi yetu ni kuhesabu pesa. Wakakasirika kabisa. Sasa siku moja nikawa nafundisha kazi ya wazee wa kanisa kanisani, nikajaribu kupata ufahamu kama wanaelewa. Jamani, wazee wa kanisa wakanyosha mkono, mnajua kazi yenu ni ipi? Mzee mmoja akanyosha akasema, kazi yetu ni kula chakula na mgeni akija kanisani. Eh? Eh. Kwa mgeni akija kama ameletewa chakula inabidi ale na wazee, ndio kazi yetu. Kwa hiyo wako pale kusubiri wageni, alafu wakija watapendekeza vyakula vizuri, mgeni ale kuku, mgeni ale nini, kwa sababu wanajua wao watakula na mgeni. Eh, ndio kazi yenu eh. Eh. Mwingine akasema hapana, kazi ya wazee ni kukaa mbele.
Kukaa mbele. Kwa maana yake siti za mbele zikiisha, mzee akakosa, siku hiyo ibada haijafanyika. Tuna kazi sana. Kwa hiyo jambo la pili, huyo mtu anayefanya kazi kanisani awe anaye, ama nikisema kazi mnanielewa, maana yake huduma kanisani mbalimbali, wote ambao tuko hapa. Tumesema ya kwanza awe ameokoka katika roho na kweli, amebeba ushuhuda, Roho Mtakatifu anafanya kazi pamoja naye, na akili pia ziko timamu. Lakini ya pili, awe mtu wa ibada na maombi. Unajua inauma, mtu anakuwa kiongozi kanisani anayemzunguka mchungaji, lakini na yeye anahesabu muda wa kanisa. Hapa mnafanyaga ibada katikati ya wiki siku gani? Oi. Yo, siku zote hizo mko hapa? Asubuhi. Oh, hiyo morning glory. Sawa. Mnafanya ibada alafu mnaenda. Nitakusema he, ibada kila siku. Hawa watu watafanya. Nitakusema pana, mpange muda vizuri, watu wawe na muda wa kufanya kazi. Kwa sababu wakishinda hapa tu tunamkanyaga shetani, hamkanyaga shetani, hawatampika wesupu. Watoto wanatakiwa chakula nyumbani, watoto wanataka kusoma. Kwa hiyo ni kukanyaga shetani na kufanya kazi. Ndio maana nawaambiaga hata muda mpange masaa vizuri, muda wa ibada. Kuna watu wanasema tunamwachia roho kutoka asubuhi mpaka jioni, lakini roho haendi bucha, haendi kwa soko, haendi supermarket kukuletea vitu. Amen. Roho kazi yake ni kukutia nguvu na kukupa akili. Anaposema wewe na akili, maana yake ni pamoja na kupanga muda mzuri wa ibada na kazi. Nilifundisha mahali fulani, watu hawakunielewa wakakasirika sana. Unajua mimi usipotuliza kichwa utanichukia kila wakati. Unapaswa huu unatuliza kichwa kunisikiliza. Nikawaambia huu Kristo haukuwa wa kwetu. Sisi tulikuwa na dini zetu. Tulikuwa tunaabudu wapi? Kwenye misitu, kwenye mafiga, sijui makaburini, tulikuwa na miungu yetu. Ashukuriwe Mungu wakatuletea utaratibu wa kumwabudu Mungu aliye wapi? Hii ya kwetu tukaachana nayo. Sasa hii dini ambayo tumeipokea, hii dini ilikuja kufanya vitu viwili: kutuondolea dhambi, kutufundisha jinsi ya kuacha dhambi, lakini na kutuongezea akili. Lakini usipoishika vizuri, inaweza kukufanya uwe jinga fulani hivi ambalo halijielewi. Amen.
Amen.
Na ndio maana nikasema kama wachungaji hatutakaa vizuri kwenye laini, Ukristo utakuwa sababu ya Afrika kuwa masikini zaidi. Kwa sababu gani? Sisi ni kama vile tunafikiria kama tutaondoka kesho kutwa. Akili za Paulo. Unajua Paulo alikuwa anajua Yesu baada ya mwezi mmoja au miezi miwili atarudi. Ndio maana akawa anasema mimi nawashangaa watu mnawaza kuoa, mtakaa nao muda gani? Mnaweza kujenga nyumba. Unajua Paulo alikufa kwenye nyumba ya kupanga. Yaani wazo la kusema ana muda mrefu, mpaka kuna wakati alikuwa anasemaje kwenye mafundisho yake? Anasema hata hao waliokufa, yani yeye Yesu atamkuta akiwa yuko mzima. Hao waliokufa hatutawatangulia. Paulo alikufa mwaka gani? Ni miaka mingapi? Karibu 2000 ndio. Hivi watu wangeshika mafundisho yale kwamba Yesu anakuja karibuni, hakuna haja kuoa, hakuna haja kujenga, hakuna, hii dunia ingekuwaje? Ndio maana Petro aliingilia kati akasema mafundisho ya Paulo muyasikilize mkiwa na akili timamu. Kwa sababu kizazi kingekufa kama watu hawaoi, watoto wanatoka wapi? Unaona?
Kuna mhubiri mmoja mnafahamu, alikuwa anaitwa Moses Kulola. Kuna wakati alikuwa akihubiri siku za mwisho, unatoka hapo. Kuna vijana walitoka kwenye mkutano wake wakapitiliza mlimani, wanamsubiri Yesu. Yaani waliona kabisa huyu atarudi sasa hivi. Wakaacha familia zao wakaenda wapi? Mlimani. Wamehubiriwa habari za kurudi kwa Yesu, alivyokuwa anaielezea jehanamu na Yesu atakapokuja, sijui ni watu wakachanganyikiwa, wakaenda mlimani, lakini kilichowashusha njaa. Njaa iliwateremsha wakashuka. Na kwa sababu sasa wana nani, wakatengeneza karuga fulani, wakifika kwenye miua yako wanasema Mungu amenipa, wanavunja, wanakula, Mungu amenipa, wanaongea kwa lugha ya kwetu, ikiruga cha kwetu wakasema kiara mbele, yani Mungu amenipa, Mungu amenipa. Kwa hiyo unaposikiliza mafundisho na mahubiri, akili yako pia itumike. Si mnakumbuka yule mtu wa Uganda aliyeteketeza watu wote? Mnakumbuka mtu wa Kenya aliyeua watu? So mnapotusikiliza walimu, uwe unakuja hapa na akili yako. Kuna vitu vingine sema no, hiki hapana. Useme ah, amesema Mgogo kitakuwa kiko sawa. Yaani unafikiri shetani anaweza kaogopa kutumia mtu ambaye ni maarufu kujaza ujinga kwenye kichwa chako? Si niliwaambia kule Tanzania kuna matapeli walipita wakitumia jina la Israeli. Wasema sisi tuko na kikundi chetu kiko connected na Israeli, kwa hiyo mkileta sadaka sisi tunapeleka, halafu kama mna maombi muandike hayo maombi tutayapeleka kule Israeli, lakini maombi yasiende matupu, mnaleta na hela 100,000, laki ngapi. Kikundi kikapita kila kanisa, watu wanatetemeka Israeli wanavyoipenda. Hey, kweli chukua, peleka, peleka. Halafu wanakusanya hela, wanafika hoteli, wanagawana. Ujinga. Aliyewaambia Mungu sio Mungu wa Kongo ni nani? Nani aliyewaambia Kongo ni ya shetani? Kongo ni ya nani? Wewe niwaambie kitu ambacho inawezekana mkakasirika, ila hamna cha kunifanya. Ukweli ni hivi. Ukweli ni hivi. Israeli inajulikana kwa sababu manabii wake waliisemea vizuri. Unanielewa ninachokisema? Manabii wake waliisemea vizuri. Walipoisemea vizuri, wametuaminisha na sisi tuione Israeli iko tofauti. Ndio maana hata walifika mahali wakasema atakayeisema vibaya atalaaniwa kutoka huko mpaka kizazi cha nne, kututishia mataifa mengine tuione yenyewe ni ya. Lakini ndio hii inaua watu kila siku, wanaua watu ambao hawana yani, na Wakristo kwa sababu Israeli tunaipenda, hata ikiua watu tunasema ya Mungu wa Israeli. Unajua, ngoja niwaambie, Wana Israeli wakisema Mungu wa Bwana wa vita, msifikiri wana wa vita kupambana na mapepo. Ni Bwana wa vita, vita ya kweli ya kuua na bunduki. Unanisikia? Na sisi manabii wa Kongo lazima tuisemee vizuri Kongo, tuseme Kongo imebarikiwa, Kongo ina nini. Atakayesema vibaya Kongo alaaniwe, sijui nini. Kongo, Kongo, Kongo. Lazima tuiseme Kongo kwamba Kongo ndio kitovu cha Afrika cha uchumi. Kwani uongo? Kuna nchi ya Afrika haijaweka mkono Kongo kuchukua vitu? Semeni. Mpaka kwa Tanzania wameweka mkono huu. Wana migodi yao huku, wana nini. Mkisikia wanaleta majeshi ya kulinda, sina hakuna cha majeshi kulinda, ni kulinda migodi yao isichukuliwe, alafu dhahabu zao ziletwe na hao wanajeshi. We tangu lini eti Msauza Afrika ana uchungu na Kongo? Tangu lini? Watu wana migodi yao huku, wanatuma wanajeshi. Ukiwaangalia wanajeshi wanakaa mkao kulinda migodi ya mzee. Zile ndege mnasema zinakuja kuleta vifaa vya wanajeshi ndio zinaondoka na siku. Kongo mkiamuka kwenye usingizi, Nchi yenu hii itakuwa paradise. Lakini sasa inachukuliwa, kila mtu ana atia mkono. Wafaransa wako hapa, Wabelgiji wako hapa, sijui mataifa. Marekani naye amewakutanisha Tshisekedi na Kagame, anasema msigombane, ili nikija kuchimba nisipate shida. Samahani, inawezekana na wajaza hasira, lakini nataka tu mfunguka akili. Ndio maana niliwaambia juzi, kama kuna kitu mnapaswa kukipiga vita ni ukabila. Ukabila, kwa sababu Wakongo mna ukabila. Nilienda Australia na Marekani, nimekutana na Wakongo ambao walikuwa kwenye makambi, hata wao wanabaguana kutokana na makambi. Wote ni Wafulero, wote ni Wabembe, lakini kuna Wabembe wa Kigoma walikuwa Kigoma, kuna Wabembe walikuwa Malawi. Sasa hawa hawezi kusali pamoja. Ujinga utaondoka lini kwenye vichwa vyetu? Kwani huyu akiwa Mfulero akafungua duka si anatusaidia sisi? Huyu akiwa Mbembe akaanzisha shule si watoto wetu watasoma? Huyu akiwa Mnandi akaweka hoteli si tutalala humo? Huyu si ataajiri watoto wetu? Lakini ukabila una nguvu. Unakuta mpaka kuna makanisa ya Wabembe, ya Wafulero, ya Wanandi, sijui ya wanini, na wazungu ndo wanatuchochea tuendelee, kwa sababu kwenye principle ya utawala wanasema ili watu watawale, watawanye, wagawanye, wagombane gombane. Sasa kuna ndio maana mpaka leo mnauana kwa sababu ya ukabila. Kabila fulani hatutaki kuliona. Kwa nini? Linaiba udongo, linapeleka wapi? Kuna mtu anaweza akabeba Kongo hii akapeleka wapi? Lakini ni ngumu haya kusema kutoka kwenye kichwa chako, kwa sababu ulisharogwa. Kabila umekoroga. Hata hivi naongea unasema ah, kwenda huko, mimi siwezi kuwa karibu na Mfulero, mimi siwezi kuwa karibu na Mnandi, sio na nini. Kwa hiyo turudi kwenye point. Huyu mtu anayepaswa kuwa kanisani anapaswa kuwa mtu wa nini? Wa ibada, mtu wa ibada. Yaani umekosekana ibadani, kuna shida kweli, kwa sababu wewe ni kiongozi. Hasa kama wewe mwenyewe unarudisha watu huko, wanakuuliza leo ibada utaenda? Eh, na mambo mengi wewe, nafikiri tutakuwa tunashinda kanisani kila siku, alafu wewe ndio kiongozi. Hivi hao watu ambao ni Wakristo wa kawaida watafanyaje? Hawawezi. Unajua kitu ambacho viongozi wengi hawajui, kuna watu wanakuja kanisani kwa sababu yako. Ndio maana huwezi kujua una kundi gani nyuma yako. Hujawahi kuona ukifanya dhambi, kuna watu wanaumia sana, alafu kuna wengine wanafurahia dhambi yako kwamba huyu ndo alikuwa anatufanya tuishi maisha matakatifu. Kama yeye ameshindwa, sisi ni nani? Na wao wanafungulia dhambi kwa sababu ndio. Kwa lazima kiongozi uwe mtu wa ibada na sio kwa kuchelewa. Unajua kuna viongozi ambao ni viongozi kanisani, anakuja ibada inakaribia kuisha, anakuja ibada iko katikati, anakuja ibada na wale watu nao waongoza wanajisikiaje? Kiongozi wa kina mama unaingia katikati ya ibada, ndio na wewe sogea sogea huko, ndio naingia majukumu mambo ni mengi. Huyu naye mwambia sogea, kesho atawahi, kwa sababu uzembe unaambukizwa. Uzembe ni kama virus, unaita nini? Virusi. Uzembe ni virus. Umewahi kuona kuna mtu alikuwa mtoaji sana, lakini bahati mbaya shetani akamletea mtu wa kupunguza utoaji. Unajikuta tu umekaa karibu na mtu ananung'unika kuhusu kutoa. Jamani, tuweke chombo. Sasa hawa nao wametufanya si biashara. Huyu aliyetaka kutoa atainuka, ameambukizwa, wanataka kutufanya sisi biashara. Kwa naye anaitikia kweli, ndio.
Ukizembea unaweza ukawa unatoa hela mpaka zikakuishia. Siku nyingine tunakauka. Kuna yeye ameambukizwa nini? Kuna wengine wanatoa sio kwa sababu amependa kutoa, aliyemwambukiza kutoa ni huyu. Anaposema twende, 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 kwa hata kama hakupanga na yeye anachukua kinyonge, ameambukizwa. Kwa ndio maana nawaambiaga watu, angalia watu unaokaa nao kanisani ni wa aina gani. Hujawahi kuona mna michango kanisani watu wanatiana moyo huu, jamani, michango, alafu nawaambia ni mwenyewe bado na wewe wanagongana ngumi, wanafika hapo nje mpaka wanatiana moyo. Kwa hiyo wewe sasa mimi bado, alafu sidhani kama hata nitatoa. Hey, gonjwa. Kwa hiyo tunapaswa tuwe na kiongozi ambaye ibada iko ndani. Ni vile tu kazi ya Mungu haina misimamo mikali, lakini ilipaswa kila mwaka kuwepo na kuna kitu wazungu wanasema evaluation, yani tathmini, kupima utendaji wa huyu uliendaje, kuwepo na maswali ya kipimo. Alikuwa na wahi ibada, anahudhuria, anatoa michango, tukisema kufunga nafunga. Lakini tukiona anawahi ibada hapana, ana nini hapana, baba katumike kwenye nafasi nyingine.